Si Petero walipanda mlimani na Yesu, na wakati Yesu analia, anaomba, wamelala. Then anatoka anauliza, kwani jameni kuna shida gani? Wanasema Yesu hauelewi, mioyo yetu inataka. Can I tell you something? Wakristo wanapenda Mungu sana kwa mioyo yao kabisa, moyo unapenda. Romans chapter 10 verse. Paulo anasema kwa kuwa naweza nikawatolea ushuhuda ya kwamba mnapenda. Hallelujah. I am a witness the way you love God. Mnapenda Mungu sana, lakini jinsi mnavyompenda, Bwana apewe sifa, sio jinsi anafaa kupendwa. I want to tell you, watu wengi wanapenda Mungu, lakini hata ingawa tunampenda huyu Mungu, Bwana apewe sifa, our heart has been ruled. Mioyo yetu imetawaliwa. We are already under other kingdom. Even though we are subjecting ourselves under the kingdom of God, tunashuka katika ufalme wa Mungu, lakini kinachofanyika katika maisha yetu haikuji kutoka katika ufalme wa Mungu, sababu kuna kitu ingine inatawala that is not supposed to rule. Hallelujah. Paulo anasema ninajua mnapenda Mungu, and I want to tell you for free, kama kuna watu wanapenda Mungu ni Wakristo. Hata ukipata Mkristo ameanguka, the problem si kuchukia Mungu, anachukia, si kwamba hapendi Mungu. Bwana apewe sifa. Waizi wa Kristo ambao ni waizi si kwamba wanachukia Mungu. Wazinzi ambao ni wa Kristo si kwamba wanachukia Mungu. Haleluya. Wakora ambao wanafanya ukora si kwamba hawapendi Mungu. Wanapenda Mungu, lakini kuna vitu zilizochukua dominion over their life. There are things that have dominated their life. Kuna mambo imesha watawala. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Let's read. Hebu tuisome. 4.
I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge.
Hebu sikiliza. Kwa kuwa ninafahamu, hata nimeandika. I have a record. I've actually recorded this. Meaning nimefanya investigation miaka nenda, nikiwa nafanya utafiti ni kwa nini watu wanafanya mambo ambao wanaoifanya. Bwana apewe sifa. Na nime understand ya kwamba wanapenda Mungu kwa mioyo yao yote. The problem is wamekosa hekima, knowledge ambayo itawasaidia kutawala kilichowatawala. Bwana apewe sifa. So I want to tell you, it's not because we hate God, but it's because we are already ruled. Tumeshatawaliwa. Hallelujah. Romans chapter 7 from verse 15. Tumeshatawaliwa. Mambo ninayoyafanya si yale ninayoyatamani kuyafanya. Cha kwamba yale ninayoyafanya nimeelewa, si yale nataka. Bwana apewe sifa. Mambo ninayoyafanya si yale ninayotaka. Please write these things down. Please andika haya mambo. It is because you are already ruled. Umeshatawaliwa. Ndiyo maana hata haufanyi unayotaka kuyafanya. Yanayofanyika ni yale ambayo hautaki yafanyike. Now listen, the Bible says mambo ninayoyafanya. Kwani kama ni wewe unayoyafanya, how comes hautaki kuyafanya? Kama ni mimi ninayofanya haya mambo, how comes sitaki? Then it means kuna vitu mbili hapa zinazofanya kazi, si kitu moja. Bwana apewe sifa. Si mwanadamu mmoja anayetekeleza haya mambo na anayetaka. Sababu kama unataka, kwa nini utekelezi unayoyataka? Bwana apewe sifa. I want to tell you for free. Saa hii kila mmoja akiulizwa unapenda Mungu atakwambia ndio. What's the problem? You love God, yes. But now what is the problem that you can't live according to him? Hallelujah. You see, wakati msichana amependa kijana, inabidi mpaka ahame kwao aende akakae kwa kijana. Because already wamependana. Wacha nihame kwetu, nikuonyeshe niko serious na kupenda. And Even in the kingdom of God, the first thing that we must do kama tumempenda Mungu ni kuhama kwetu twende kwake. Praise the Lord. Ni kuhama kwetu twende kwake. Lakini wengi hatujahama kwetu, bado tuko kwetu. Mahali ambapo hisia za mwili zina dictate ni nini ambayo itakayofanyika. Hisia za mwili, the five senses, kile umesikia, kile umeona, kile ngozi yako inasikia, all those things that are happening in you zina dictate ni nini ambayo itafanyika. Bwana apewe sifa. Ndio unapata mtu amelala na hataki kulala. Petero akauliza, ni nini mbaya na nyinyi watu? Niko hapa na nyinyi, tumekuja maombi, lakini hapa mlalalalala ovyo ovyo. Sema elewa, elewa hii Mwokozi. Sisi tunataka, si kwamba hatutaki, na usituhukumu kwamba hatutaki. Bwana apewe sifa. Ninafanya ninayoyachukia. Meaning, kuna kitu kinachonitawala nifanye nisivyotaka kufanya. Next verse please. Kuna kitu kinacho determine ni nini itakayofanyika katika maisha yangu. There is something that is determining. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na ni nini inayo determine ni nini itakayofanyika? Please write down, is the foundation. I was not founded. Sikuwa nimewekwa nifanyange nisiyoyataka. Katika misingi ambayo Mungu aliyoniweka shambani ya Edeni. Hakuniweka shambani ya Edeni ya mambo yafanyikange vile inataka, nifanyange mambo ambayo sitaki. Aliniweka pale ifanyike vile ambavyo ninavyotaka kufanya. And that's why Mungu alipeana kitu ambayo inaitwa the free will, ya kwamba nimekupea kuamua unalolitaka lifanyike. You will just decide by yourself. So the reason why I'm giving you this mandate is that you may decide by yourself ni nini ambayo itakayofanyika. Bwana apewe sifa. Lakini in this case the Bible says, ingawa Mungu alinipea nini the free will ili niamue ni nini nitakayoifanya. Sasa siamui. Kuna kitu inaniamulia. Ninaamua hii na kitu kingine naamua haitakuwa hivyo ambavyo umeamua. Bwana apewe sifa. So anasema ninalotamani kulifanya sifanyi, ninalolichukia ndilo ninalolifanya. Praise the Lord. Let's read this together please. Hebu tusome hii verse 16 pamoja. Inasema nini? Basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda, ni kwamba ninakubali sheria ni njema. Ninakubali kuwa sheria ni nzuri. Praise the Lord. Next verse please. Listen. Nimeshaweka sheria zangu vizuri. Hallelujah. Ya kwamba nitaamka saa 1, lakini nimeamka saa 3. Sikuwa nataka, lakini hii ndio nimefanya. Makosa haiko katika sheria ambayo niliweka. Makosa iko kwa kwamba kuna kitu ambayo inasababisha nisitimize. Let me tell you, in the beginning of this year, you must understand this. Kama hauwezi ukajitii wewe mwenyewe, hauwezi tii Mungu. Please write this down. It's very important. If you cannot obey yourself, you can't obey God. Kama hauwezi fanya unavyotaka kufanya, hauwezi ukafanya jinsi Mungu anavyotaka ufanye. And that's why I'm saying, Wakristo wanapenda Mungu na hata wanataka kutenda mambo mazuri kwa Mungu, lakini kama hawawezi jitendea mazuri wao wenyewe, wanaweza tendea Mungu mazuri vipi? Praise the Lord. Hallelujah. Because the control ya ni nini utakayoifanya, it therefore means that it is not in your hands.
Hata ukitaka kutenda mazuri, lakini control ya ni nini utafanya, si wewe unaamua ni nini utafanya, bali unasaidiwa na kile ambacho haujui na unafanya yale hautaki, because there is a force that is directing, there is a force that is dictating nini utakayofanya. Please let's read together. Tuendelee kusoma pamoja. Lakini
Kwa kweli si mimi tena nitendaye lile nisilotaka, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Praise the Lord. Sasa ninaelewa hii maneno polepole, sikuwa najua ya kwamba sio mimi ninayetenda. Hallelujah. You see, is a controversy. Hebu imagine umekutana na mtu ameiba na umeona ameiba, alafu anakuambia si mimi. Si ni uongo ama wewe unaona nini? Praise the Lord. Sijui kama unapiga mahesabu. Umekutana na mzee wako akiwa na binti mwingine hapo mrembo kukuliko. Then anakuambia tafadhali mzee, si mimi. Yaani anakuambia bibi yangu, please, si mimi nilikuwa nafanya hiyo. Unaweza mkubalia? Praise the Lord. Utamwacha. Umepata mkora anaiba kwako. Unamuuliza ni nini unafanya kwangu? Anakuambia by the way, it's not me. Sio mimi ninaiba. Ni shetani. Praise the Lord. Unaweza mwambia nini? Ukipata mtu akwambie by the way, hivi unaona nikifanya si mimi ninayefanya. Praise the Lord. So watu ambao yale wanaoyafanya, unajua kuna saa zingine unakasirika wakati hutaki kukasirika. Unataka kuwa na mood ya kucheka lakini uko na mood ya huzuni. There is a time ambao hata unataka kuomba lakini anga imefungwa, maombi haiendi. A time unajiuliza kwani mimi nakuanga na shida gani hata siwezi soma mstari moja. Unafungua Biblia unaanza kulala. Praise the Lord. Kuna watu wanaanzanga maombi wanasema amen asubuhi. Unaamua sitawahi danganya tena. Kabla hujamaliza kusema hivyo unapata hata umedanganya the next minute. Praise the Lord. Sasa Paulo anasema nimeelewa ya kwamba sasa si mimi. Kuna kile kinaosababisha nifanye hii. Praise the Lord. There is something that kuna kitu inaniforce nipate nikifanya haya. So I understand it's not about me anymore. It is beyond me. Imezidi mimi. Bwana apewe sifa. Listen careful. Hautawahi pendeza Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. Kama hauwezi jipendeza mwenyewe. The simple thing ya kwamba nitaamka kesho saa 1. Hauwezi amka kesho saa 1. Ikifika saa 1 usingizi na kuambia tafadhali, you can't wake up now. Because it means your will is already in captivity. Mapenzi yako yameshikwa mateka. Haleluya. Mapenzi yako yamekamatwa. Mapenzi yako yameshikwa. Sasa hauwezi fanya unavyotaka upendeze Mungu. So it is because already you are in the false foundation. The foundation mahali ulikuwa unafaa kutawala vitu zote ni katika uwepo wa Mungu. Haleluya. In the land of Eden where all things are subjected to you.